Asante kwa ajili ya saa hii ambayo tunakwenda kujifunza ujumbe wa mwisho. Tunakwenda kusikia neno lako baada ya mambo mazuri kutangulia. Asante kwa ajili ya ujumbe wa kwanza ambao umeuleta kwetu ukiamsha hali yetu ya ndani ya kwamba tuchague nani wa kumtumikia. Lakini pia umetushauri kwamba ni vizuri kuchagua kumtumikia Mungu, ni vizuri kuchagua kumtumikia Bwana. Na sisi tunasema Bwana, tuko tayari kukutumikia kwa jina la Yesu. Wakati huu tena tunakuja mbele zako tunapokaribia ukingoni mwa ibada yetu ya leo. Tunaomba tena useme na sisi, maana masikio yetu hayajachoka kusikia, nafsi zetu hazijachoka kupokea, mioyo yetu haijachoka kupokea. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunaomba useme nasi tena kwa Roho wako Mtakatifu ili kutuhekimisha katika kuenenda kwa ushindi kwenye maisha haya. Naomba Bwana umjalie kila mmoja kubarikiwa na kupokea baraka za rohoni na mwilini kutoka kwako. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Naomba ukae. Wale ambao mlipata message, ujumbe ambao napenda kuzungumza wakati huu unasema mambo yanayosababisha huduma za malaika na kututoa katika vifungo. Mambo yanayosababisha huduma za malaika na kututoa katika vifungo. Unaposoma Biblia tangu kitabu cha Mwanzo kabisa, unaanza kuona huduma za malaika tangu kitabu cha Mwanzo, na unapozidi kusoma unazigundua huduma za malaika zimeendelea mpaka Agano Jipya. Kwa hiyo huduma za malaika kwa wanadamu hazijafungwa, zipo mpaka leo. Lakini mpigie makofi aliyosema amina. Nataka tuende pamoja. Lakini huduma hizi sio kwa kila mtu, na malaika huenda katika maeneo mbalimbali, kwa sababu wanaweza kumwendea hata mpagani, lakini mara zote malaika wanapokwenda kwa wapagani wanakwenda kuwatangazia hukumu. Mara zote walipokwenda kwa Nebukadneza walikwenda kupeleka hukumu. Walipokwenda kwa mkewe Herode walimwambia mwambie, kwa mkewe Pilato walimwambia mwambie mkeo, mwambie mmeo asifanye mchezo na wewe mwenye haki. Lakini nataka tuzungumzie malaika wanaowafikia watu wa Mungu kwa ajili ya habari njema. Lazima ujue kwamba kuna condition, kuna masharti, kuna mambo ambayo lazima yawepo kwenye familia yako. Kwa mfano, nataka niwaambie kweli, malaika hawawezi kuitembelea wala hawataitembelea familia yenye mafarakano. Na kama watakuja malaika kutembelea familia yenye mafarakano, ni kuja kuambia acheni mafarakano. Lakini kwa mimi niliposoma Biblia sijaona. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewana katika ndoa. Ni muhimu sana. Lakini pia familia ambazo zina kisirani silani, zina uanania, zina usafira, zina kisirani silani, wasitarajie kutembelewa na malaika, nawaambia kweli. Na watu wanafika kuota ndoto ndo sasa malaika ameutembelea. Hapana. Hapana. Ndoto ni taarifa inayoachiwa kutoka mbinguni na inapepea yenyewe na inakufikia. Unapojiwa na malaika nyumbani kwako, malaika akija, hiyo ndoto itakuwa tofauti na ndoto zote ambazo umewahi kuota. Kwanza utauhisi uwepo wa Mungu mkubwa sana ndani, na utajisikia raha ambayo hujawahi kuisikia. Ni watu wachache wanaopata kibali hicho. Lakini wapendwa, leo nawaletea somo hili, maana Mungu amenihakikishia ya kwamba malaika wako tayari kutuhudumia. Wako tayari. Ni sisi kuwa tayari kumiti, yani kufikia viwango ambavyo vinasababisha Mungu aseme malaika fulani nenda. Na malaika sio aina moja, maana malaika maarufu kwenye Biblia ni wawili, Mikaeli na Gabrieli, ndio malaika maarufu.
Lakini kuna mabilioni ya malaika wako wengi kuliko wanadamu, na wanashughulika na shughuli mbalimbali, na wanaweza kutumwa kwako na kukusaidia. Wanaweza. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanamtaja mtu kwa jina lake, na Bwana akufikie kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake anaitwa Kornelio, akida ya kikosi kilichoitwa Kiitalia. Alikuwa ni akida, kiongozi, kamanda. Biblia inaanza kutaja sifa zake. Angalia sifa hizo, condition. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Ana sifa nne ambazo ni miongoni mwa sifa zinazoweza kusababisha malaika kukutembelea. Zipo na sifa zingine ukiacha hizo, lakini hapa zinatajwa sifa nne. Sifa ya kwanza, alikuwa mtaua, mtakatifu. Sifa ya pili, alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu, anamwogopa Mungu. Yaani afanye kitu kwa sababu anamwogopa mchungaji, anamwogopa mtume, anamwogopa nabii, anamuhofu Mungu, ana hofu ya Mungu yeye. Fear of God. Sifa ya tatu, alikuwa mtoaji wa sadaka, sehemu yake ya ibada na kwa watu. Na wapendwa, Mungu anapotubariki sio vizuri baraka kuzitumia peke yetu. Kwa hiyo sifa yake ya tatu ni mtu ambaye alikuwa anatoa sana matoleo. Na sifa yake ya nne, alikuwa mwombaji. Mara nyingi watu wanafikiri kwamba wanaomba, nitaonyesha baadaye kwamba bado hatujafika kwenye kiwango cha kuomba. Hatujafika. Hatujafika. Wapo ambao wameshafika kwenye kiwango kizuri cha maombi, wapo. Na tunao hata ndani ya kanisa hili. Lakini tunataka wote tufike hapo kwenye kiwango bora kabisa cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa hizi nne ukiwa nazo, unisikilize. Popote ulipo unaponisikia, hizi sifa ukizidumisha kwenye maisha yako, hautakufa kama malaika hawajakutembelea. Na hautaingia kwenye tatizo lolote kabla malaika hawajaja. Yaani utakapoingia kwenye matatizo mazito ambayo mwanadamu hawezi kukusaidia, ukiwa na sifa hizi malaika wanakuja live. Wanakuja wenyewe kushughulika, kama ni kutoa kwenye hiyo shida, kama kuwapiga wanayekutesa au kufanya chochote, wanakuja. Mstari unaofuata wa tatu inasema, akaona katika maono wazi wazi, wala si kwa kificho, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akifanya nini? Akimjia. Acha malaika wakujie kwa jina la Yesu. Nasema acha malaika wafanye nini? Wakujie na waje wafanye jambo jema kwenye maisha yako. Akiwaona malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Labda nimekosea sehemu. Akamwambia nini? Sala. Akamwambia nini? Na nini? Sala zako na sadaka zako unazozitoa. Sala zako na sadaka zako zimefika juu huko mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo nimepelekwa kwako nikwambie hayo unayafanya usiache. Nimeletwa kwako kukueleza ya kwamba hichi unachokifanya mbingu inakitambua. Mwambie jirani yako, kama ni mtu ambaye unaishi kama Kornelio, unachokifanya mbingu inajua.
Unajua kuna watu wanadhani kwamba labda mimi ninavyojitoa, ninavyojiweka wakfu, halafu sioni miujiza dabodabo, ni kama mbingu haijui. Na wanaomba kila siku, Mungu nikumbuke, Mungu niko hapa, mimi naitwa fulani bini fulani, mamangu anaitwa fulani na babangu anaitwa fulani. Wanajitahidi kumweleza Mungu ukoo wao, mimi natokea kwenye ukoo fulani, ukoo wenyewe ulikuwa wa kipagani, Mungu turehemu. Hawahitaji hayo. Shika utaua, shika uchaji wa Mungu, shika maombi, shika sadaka. Mungu anatuma malaika, anaambiwa malaika toka, kutoka mbinguni kuja duniani ni mbali kuliko kutoka hapa kwenda Marekani. Kutoka mbinguni kuja duniani ni mbali kuliko kutoka hapa au kutoka kona yote ya dunia kwenda mahali popote. Lakini malaika anaambiwa utasafiri na utaenda. Na anakata anga, anatoka mbingu ya kwanza, anapita mbingu ya pili aliko shetani, aje mbingu ya tatu. Sio mchezo, lakini anakuja. Na kinachomleta malaika ni maisha yako. Kinachowafanya malaika waje ni kujitoa kwako. Na watakuja, hawatapotea nyumba yako. Nasema hawatapotea nyumba yako. Maana unaweza ukajiuliza, mtumishi wa Mungu, itakuwa kuwaje? Nasema hawatapotea. Kama malaika yule hakupotea mahali ambapo Kornelio yupo, hatapotea mahali ambapo wewe unapatikana. Kama yule malaika aliyemtoa Petro gerezani hakukosea gereza kwamba aende Ukonga wakati Petro kwa kiinua mguu, au aende Segerea Petro yuko Maweni, anakuja kwenye gereza lile lile. Nasema atakuja pale ulipo. Nasema atakuja pale ulipo. Hata kama nyumba unayokaa gari hazifiki, haitamzuia malaika. Hata kama unakokaa unasema ni mbali, malaika atakuja na atakuhudumia. Na unajua alipokuja alimwambia nini? Alimwambia ni mstari wa 5. Akamwambia sasa basi peleka watu Yafa, akamwita Simoni aitwaye Petro. Mstari wa 6. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Sema amina. Sema amina. Malaika ndo anatoa address ya watu wanaishi duniani. Nataka nikwambie, malaika atatoa address ya mume atakuja kukuoa. Usiwe na shaka. Malaika atatoa address ya chuo unachopaswa kwenda kusoma. Kama kiko Geneva, kama kiko New York, kama kiko Houston, popote malaika ndiye anamwambia, sikiliza wewe, humjui mtu anaitwa Simoni mtengenezaji wa ngozi, humjui wala umfahamu, lakini anakaa karibu na pwani. Na hapo ndani huyo Simoni kamkaribisha Simoni mwenzie anaitwa Petro. Na Petro yuko hapo hana habari na taarifa hizi, lakini nitamjulisha muda sio mrefu. Kwa hiyo nenda kamwambie aje hapa, nishaweka maneno kinywani mwake ya kukwambia, nina maneno ya kukwambia kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Malaika ndo anatoa address, ndio anatoa direction. Sasa unakaaje na hofu? Unajua kujua Biblia kunasaidia kuongeza imani. Wewe unajua mchungaji atanijua juaje? Malaika atampa huyo kijana address, malaika atampa huyo binti address na atakutambua. Tumia akasema, mchungaji, napata maono, lakini yale maono sioni vizuri ile sura ya huyo ambaye anakuja kunioa. Nikamwambia huyo hata sio Mungu. Yaani Mungu anamleta malaika anayekwambia Simoni unamtaka yupo kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simoni mtengenezaji wa ngozi, mpaka kazi yake. Haya maono unaona anafifia fifia, achana nayo. Bwana atakupa vision, very clear vision, kwamba this is a man, this is a girl. Msichana mzuri ana nywele ndefu, namuona mapema. Hapo mzee unakaa vizuri. Nasema mke anamleta Mungu ni wa viwango, na wewe mwenyewe viwango vyako mwenyewe vya chini chini. Viwango vyako vya kula kula vipolo sio na nini. Mungu akuletea mwanamke wa viwango. Muone. Acha kula vipolo vipolo. Unaletewa mke wa viwango. Mke mrembo. Yaani unamuona kwenye usingizi mpaka unatamani tuanze kufungisha ndoa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anamleta kwenye maisha yako. Bwana aiachilie huduma ya malaika ndani ya kanisa hili.
Bwana aachie huduma malaika ndani ya kanisa hili ambao watakupa direction. Nenda kanisani, nenda kamwone mtumishi wa Mungu, mpigie simu mtumishi wa Mungu, nenda kaombe kazi mahali fulani, nenda kaongee na fulani. Wanakupa direction. Wewe unaposikia kwenye moyo unasikia nimpigie simu mtumishi wa Mungu, sio wewe, malaika wangu anasema na wewe, ili upige simu. Pigie makofi na kupiga. Malaika ukitaka kupiga makofi wewe piga, usiangalie watu wengine. Ukisikia kupiga makofi yatandike yote. Wataiga tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye atatoa direction kwamba duka lako liko wapi, wateja waje. Kama hao wachawi wanaweza kufanya fanya mapepo yakapeleka wateja kwenye maduka ya watu wasioamini, kwa nini Mungu asitume malaika juu ya duka lako akawaelekeza wateja wakaacha maduka mengine yote mpaka dukani kwako? Lakini sharti lazima uwe mtoaji. Wewe zaka utoe hapa, nataka eti malaika ahangaike kutoka mbinguni aanze kusukuma wateja kwako. Yatasukuma mapepo tu hapa. Lazima uwe na sifa hizi, zishike hizi. Zishike na usiombee. Mwambie Bwana, hii ni zaka kutoka dukani. Sukuma wateja waje hapa. Haya ni matoleo Bwana. Fanya hivi. Mungu anakwenda kufanya. Nawaambia Mungu anakwenda kufanya. Mtu mmoja tulikutana naye pale Morogoro. Tulipokutana anasema eti yeye alikuwa anatafuta mahali ambapo ataosha gari. Na anasema hizi sehemu napitaga mara nyingi sana. Lakini anasema nashangaa, nasikia roho inaniambia nije hapa, nije hapa, nije hapa. Sasa nikajiuliza nije hapa kwa nini? Kwa hiyo nikapita ya kwanza, ya pili, sio ya tatu, ya nne, nikaingia hapa. Kumbe mtumishi wa Mungu uko hapa. Umeelewa? Na ana nyota kama mbili. Na tulijua hapo hapo. Akasema, akaniambia yeye ni mtu mkubwa lakini pia anaimba kwaya kwenye kanisa lake la Kilutheri. Akaniambia yani inaonekana malaika wanakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna kitu kinakusaidia. Ungekuwa hujaokoka ningesema ndio inakusaidia. Ndumba. Lakini mtumishi wa Mungu umeokoka yeye. Nikamwambia sio tu nimeokoka, fulani unafanya naye kazi ni mdogo wangu fulani kwa hii fulani. Nasema malaika wanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema malaika wataanza kukusaidia. Nasema malaika wataanza kukusaidia. Yaani mtu anajikuta anaongozwa kwako, anaelekezwa kwako, kwa sababu kuna msukumo ndani yake asiyouona mwenyewe, lakini roho inamwambia nenda, spirit inamwambia nenda, na atafika kwa jina la Yesu. Hawa malaika tunazungumza habari zao, tusiwaogope. Kusudi la Mungu kuwa na malaika. Malaika ni mashemasi. Yaani mashemasi wa Mungu mbinguni ni malaika. Na ushemasi wao hauishii mbinguni. Wanafanya ushemasi mpaka duniani. Lakini ni kawaida sisi kuogopa, kwa sababu hata wewe na mimi anaweza kuja mtu kutoka Ulaya mjinga tu, lakini unamuogopa kwa sababu ana ngozi nyeupe, au hujawahi kuona. Wewe ni kawaida kuogopa, hata mtu asiyopaswa kuogopa. Hupaswi kuogopa malaika. Malaika wako kutuhudumia sisi. Yaani wanapaswa kutuhudumia. Na kwa taifa lako utatoa hesabu kama unahudumiwa na malaika alafu ufanye vitu unatakiwa kufanya. Utatoa hesabu. Kwa sababu malaika usiku na mchana wako kazini. Maumbile yao ni ya kiroho, hawachoki. Hawapumziki, wakiambiwa nenda naenda, akiambiwa njoo anarudi, akiambiwa nenda naenda. Ndio maana yule malaika alikuwa anashindana pale katika anga ya Uajemi kule Irani, yule malaika alishindana na shetani wala hakurudi mbinguni. Alikuwa anaendelea kushindana, hawachokaji. Mpaka alipotumwa Mikaeli. Malaika hawatachoka kukuhudumia. Na unapaswa kubeba hilo na kulijua kwamba malaika ni mashemasi wetu. Tukiacha mashemasi na baba Jumanne na mashemasi wengine ambao hata kanisani hawaonekani sababu. Unajua mimi nafikiri ukiwa huko Zanzibar afu uje kanisani mara mbili, mara tatu, mara nne, tafsiri yake tu umerudi nyuma, hamna tafsiri nyingine. Na mkamwambia mtu akasema hivi, wakasirika wakasirike zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukosa Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, ya nne, huko tu unazura zura, niko kazini, niko kazini. Kazini wapi wewe? Njoo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia katika Waebrania sura ile ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Waebrania 1, Hebrews chapter number 1 from verse 14 to 15. Waebrania 1 mstari wa 14 na 15. Sikiliza. Au tuanzie wa 13, samahani. Wa 13 sio wa 14, mwisho mstari wa 14. Wa 13 na wa 14, hamna mstari wa 15. Je, yuko malaika? Sikiliza. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Jibu ni la. Sikiliza mstari wa 14 vizuri. Je, hao kina nani? Hao kina nani? Je, hao si roho watumikao wakifanya nini? Wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi nini? Wokovu. Ndio kazi ya malaika, kutuhudumia sisi ambao tumeokolewa. Ndio kazi yao. Kwa hiyo hata wakati mwingine ukiona mambo mazito, usiogope kumwambia Mungu, hapa mimi siwezi, nataka huduma ya malaika. Usiogope, hao ni mashemasi wetu ambao Mungu, lakini sio unaombaomba ovyo kitu kidogo huduma ya malaika, utapigwa. Kwa hiyo unaona watu wavivu, ameshindwa kuinua vyombo vyenyewe, si malaika mnisaidie, mpaka vyombo vyako vya ugali kuinulia malaika. Kwa hiyo kuna watu wavivu, yeye hata vitu vya kipuzi puzi, yani hapa Yesu ni wewe, wakati jaribu la kawaida tu, yani Yesu pasipo wewe hapa, hebu tuma malaika. Wewe usiite malaika ovyo ovyo, lazima uwe na issues. Mambo umeshaomba, umeshafanya bidii, umeona sasa hapa nimefikia mwisho, unaambia Jehova, tuma malaika atakayeninasua, tuma malaika atakayenisaidia. Anakuja kwa jina la Yesu Kristo. Unajua hata kwenye hizi emergency, iwe hospitali, iwe fire, hawaitwi watu ovyo tu, wanaitwa kwamba kweli ni emergency. Na wewe ujue hilo. Mimi kuna wakati, mara chache, sio mara zote, nafikia mahali nasema hapa nahitaji nguvu ya malaika. Na ukiomba hivyo haitachukua dakika 10. Kama mwili ulikuwa nyanga nyanga dhaifu, utashangaa umetiwa nguvu. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa katika maombi ya muda mrefu, Biblia inasema nguvu zilimwishia. Wakati alipokuwa anajaribiwa, Mungu alijua kabisa akimwacha ni shida. Kwa hiyo akatuma malaika wakaja wakamtia Yesu nguvu. Kwa hiyo unapoelemewa sana, ita malaika watakuja kwa jina la Yesu. Nasema ita watakuja kwa jina la Yesu. Mambo hayaendi, mambo ni magumu, na zaka unatoa, sadaka unatoa, unafunga, unaomba, wateja hamna. Hapo kaa dukani, shika mlango wako, sema malaika waelekezeni watu kuingia hapa. Kwa amri utashangaa ghafla mteja wa kwanza, mteja wa pili, wateja 10. Mimi natembeleaga biashara za wapendwa, lakini sitembelei bure. Natembelea nikijua kabisa kwamba mpendwa mwenyewe pia akajipanga. Sasa kuna siku moja nione biashara mpendwa fulani. Nikafika pale, nikamwambia biashara inaendaje? Akasema, mchungaji, tangu asubuhi leo hamna wateja. Nikamwambia kweli? Nikamwambia wateja wanaanza kuja. Unajua kilichotokea? Tulikosa muda wa kuongea na yule mpendwa. Kwa sababu tulitaka kuongea akaja mteja. Tulitaka kuongea akaja mteja mwingine. Tulitaka mpaka kabidi niage. Nikamwambia mpendwa, mimi nikuachie Bwana akashafungua mlango. Kumbe malaika alikuwa tu pale pembeni, basi subiri kuambiwa afanye kitu. Alikuwa anasubiri aambiwe tu kwamba hapa wanahitajika wateja. Natembeleaga biashara zangu. Nafika pale naambia vijana, vipi mbona mpo hapa? Ah, leo mzee ambia, si nimefika hapa eh. Sasa hivi utaona mambo yanatokea. Na kweli ukijua connection yako spiritually na hao malaika utaenjoy. Ila narudia, usiwatumie kwa mambo ya kipuuzi. Kwa sababu hao ni roho, wanaufahamu, wanauelewa. Ukiwatania tania watakurudi. Kwa hiyo unaona kabisa, yani kila nikijitahidi, kwa mfano kanisa la kwanza likaona kabisa uwezo wa kumfanya Herode kumwachia Petro kwa wao hawana, wakahitaji huduma ya malaika. Na malaika alipokuja shughuli iliisha mapema. Yaani kwanza hakuonekana alipoingia gerezani, hakuonekana alivyotoka, maana ni viumbe wa kiroho. Sio kwamba sasa Bwana nataka huduma malaika nimuone, umuone ili iweje? Unajua watu wengi wana ushabiki wa ajabu sana.
Unataka muone malaika ili wewe. Wewe unataka mambo yako yaende. Mwache afanye mambo yake. Ila kama itampendeza ajifunue kwenye umbo la binadamu, ajifunue kwenye umbile lake, haya, lakini sio lazima. Musa akamwambia Mungu, nataka nikuone. Mungu akamwambia, wewe ukiniona mimi huwezi kuishi. Wewe acha mauwepo yangu tu yatakutosha. Basi baadaye akaanza kuona uwepo wa Mungu unatembea, akaelewa. Acha uwepo wa Mungu ukutoshe kwa jina la Yesu. Nasema uwepo wa Mungu ukutoshe kwa jina la Yesu. Nataka tuangalie mambo matatu. Jambo la kwanza, nguvu ya maisha ya utauwa na uchaji wa Mungu. Kwa watu wanaishi maisha ya utauwa, wana nguvu fulani inayosababisha mambo fulani. Sitaki kuielezea sana, lakini Mungu ataanza kukufundisha. Yaani kama utaishi maisha ya utauwa, maisha matakatifu, maisha ya uchaji wa Mungu, utakuwa na aina fulani ya nguvu ambayo wakati mwingine mwenyewe hujui sana, lakini unayo imekuzunguka, ambayo inazuia watu wabaya wasikudhuru. Wachawi wanapokutembelea, kuna kitu wanakiona wewe ukiona, kwa hiyo hawakudhuru. Mtu mmoja juzi akaniambia, hivi una habari kwamba jirani yako ni mchawi sana kule Morogoro? Nikamwambia hata sina habari. Kasema hapo anamuogopa watu wote. Nikamwambia hata sijui, kwa sababu mimi sisogelewi na wachawi. Na kama unabisha, kamwambia nisogelee. Kwa sababu kuna aina fulani ya nguvu inakuzunguka. Mchawi akikusogelea anaona hapa hapa ingiliki. Sasa baadaye tulipoongea na yule mtu akagundua, akasema, unajua wako walokole ambao hawalogeki. Na mimi nakuona wewe mchungaji, wewe ni mlokole. Kwani wewe ni padri au mlokole? Nikamwambia mimi pastor. Hao hao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataua wana nguvu ambayo watu hawaioni kwa macho, lakini watu wa rohoni wanajua ipo. Hiyo nguvu inazuia ubaya kutendwa juu yako. Na ndio maana usiishi kwa hofu. Katika Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6, utaanza kuona aina hiyo nguvu ninayokuambia inayowazunguka wataua. Danieli sura ya 6 mstari kuanzia wa 19. Asubuhi mfalme, andika mpaka 22. Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mstari wa 21, ndipo Danieli, sikiza maneno ya Danieli. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, na uishi milele. Mstari wa 22, Mungu wangu amefanya nini? Amemtuma nani? Nauliza, amemtuma nani? Sikiliza. Lakini Danieli hakumuona huyo malaika, wala Dario hakumuona malaika, lakini wale simba waliekaa na Danieli walimuona huyo malaika na wakaogopa kumdhuru Danieli. Wakaogopa, maana walimuona malaika ana nguvu atawameza wao. Sasa Daniel anamwambia Dario, kuna kitu usichokiona kwenye maisha yangu ambacho kinazuia mabaya yasinipate. Mwambie mtu fulani, kuna kitu kinazuia mabaya yasikupate. Sio kwamba wachawi hawakutembelei wewe. Kama unabisha leo tuombe ili wakutembelee usiku wa leo kama utalala. Unahangaika tu usingizini, wamekuja hao. Wewe unalala usingizi mzuri kwa sababu kuna nguvu inazuia usidhurike. Tunalea watoto wetu bila hirizi, bila uwanja wa kwenye manyusi, wala sijui mvuje, na wanakuwa kwa sababu kuna nguvu iliyowazunguka haionekani kwa macho, na nguvu hiyo inaachiliwa juu yetu kwa sababu ya maisha ya utauwa.
Maisha ya uchaji wa Mungu. Na Dario alikuwa hajui kama Danieli ana hiyo nguvu, kwa sababu Dario hakuwa mchawi. Kwa hiyo hajawahi kumloga Danieli akutane naye. Ngoja nikwambie, watu ambao wanafanya uadui na wale ambao sio wachawi wanaweza kugombana naye muda mrefu kwa sababu hawakutanagi na hiyo nguvu. Lakini wachawi hawawezi kugombana naye muda mrefu kwa sababu wakija tu katika roho wamekutana na malaika. Malaika anamwambia unaenda wapi? Alafu malaika wanayekutanaga na wachawi au malaika wanakuwaga warefu mpaka mchawi mwenyewe anajiweka chini ya miguu pale, nisamehe, nisamehe. Yaani anakuwa mrefu kuliko jumba la ghorofa. Muulize Balaamu wakati anataka kwenda kuwalaani Waisraeli, malaika akawa anamzuia, yeye hamuoni. Yaani malaika anajaa kwenye njia, punda anatafuta njia ya pembeni, malaika yupo. Punda akirudi kwa malaika yupo. Barabara, malaika kajaa. Balaamu anampiga piga punda yake, punda yake akamwambia, sikiliza, mimi siogopi bure, kuna jitu hapa mbele. Mungu akamfunulia Balaamu macho kuona malaika ana upanga. Biblia inasema yule Balaamu na yule punda walienda kujiseta wenyewe. Usidhani wewe wachawi hawakutembelei, usidhani watu wabaya hawarushi juju, lakini kuna nguvu imekuzingira. Na hiyo nguvu imekuzingira kwa sababu maisha yako ya utauwa, maisha ya uchaji. Anaendelea kusema mstari wa 22, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa sababu gani Daniel hawakudhuru? Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina nini? Hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Maisha ya utauwa yanazuia uharibifu wa kishetani. Maisha ya utauwa yanazuia vifo vya mapema. Maisha ya utauwa yanazuia magonjwa ya familia yasikupate. Kama familia ilikuwa na mapumu, kama familia ilikuwa na magonjwa si ya kansa, magonjwa ya kifua, wewe ukiishi maisha ya utauwa, hivyo vitu havitakupata. Kwa sababu ya maisha ya utauwa. Mungu anatuma malaika kuzuia hizo pumu, anatuma malaika kuzuia hizo kansa, anatuma malaika kuzuia hizo pressure, hata kama zilikaa kwa mababu, mabibi. Na hata ukiona dalili wakati mwingine shetani anakuletea, mwambie shetani, mimi nimezingirwa na nguvu ambayo baba yangu hajawahi kumzunguka. Hata kuna wakati nilikuwa naomba hivyo. Nilikuwa naomba hivyo kwamba Mungu, baba yangu alikufa ghafla kwa sababu alikuwa hana wokovu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ile wigo wa kumzingira. Mimi nimeokoka wakati naumwa. Mimi nimeokoka. Haitakiwi iwe hivyo. Unamkumbusha tu Jehova, na Jehova anajua. Lakini sema naye. Usiseme ni ugonjwa wetu wa familia, hii tatizo letu, achana nalo. Daniel anatuambia Mungu ametuma malaika kumzuia. Kwani Mungu ashindwe kutuma malaika kuzuia magonjwa ya kurithi? Si maji anasema anafuata mkondo. Malaika anakuja anaukata ule mkondo, biashara inaisha. Ule msichana anasema, yani sisi kwetu vifua, sisi kwetu miguu, sisi kwetu matumbo ndo yetu. Kwenu wapi? Wewe ni mtu wa mbinguni, achana na habari ya kwa huko ulikotokea tokea, sijui Mtwara, sijui Lindi, sijui Nachingwea, sijui umetokea tokea wapi huko, sijui Iringa huko, Makorogoshoni huko chini kabisa huko Mtwango huko umetokea Njombe huko wapi huko porini huko. Kolelo sijui umetokea Uluguruni huko. Nkasi huko. Unasema inaitwa sijui na nini huko. Majina ya ajabu. Nimesikia majina mengi ya Sumbawanga na usu majina yote ya uchawi uchawi tu. Lakini Bwana anakatisha hilo jambo. Shetani anaambiwa huyu kashaokoka. Huyu ni mtaua. Huyu ana hofu ya Mungu. Baba yake alikuwa mtaua, alikuwa na hofu ya Mungu. Huyu mtaua, huyu ana hofu ya Mungu. Mama yake ingawa alikuwa na matatizo ya uzazi, huyu anapaswa kuzaa kwa sababu ni mtaua. So walikuwa wanazaliwa kwa operation, basi na watoto wote kwa operation, wajukuu na wanazaa kwa operation. Haitatokea hivyo kwako. Daniel anamwambia mfalme, sababu ya Mungu kutuma malaika kukatisha hili jambo, sikuwa na hatia mbele zako. Wala mbele zako mfalme, unajua sijawahi kukuibia, sijawahi kukutukana, sijawahi kukudharau, hata kama mimi sio Mtu wa Uajemi, lakini nakuheshimu. Kwa hiyo Mungu amezuia. Wapendwa, tuishi maisha ya utauwa, tuishi maisha ya utakatifu. Tutafaidika sana na ulinzi wa kimungu. Daniel alikuwa na rafiki zake watatu, mmoja anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Moto haukuwaunguza. Ukisoma katika sura ya 3 ya Daniel mstari kuanzia 24 mpaka 28, walitupwa kwenye tanuru ya moto wakiwa watatu. Nebukadneza anasema akawa anaona na mtu wa nne. Katokea wapi? Kwa sababu ya maisha yao ya utauwa, na walikataa kuabudu sanamu. Kuna nguvu ya utauwa itakayozuia magonjwa mabaya yasibebe maisha yako. Sema amina. Ipo nguvu. Hata kama kwenu kulikuwa na watu wanapooza pooza, wewe hautapooza kwa jina la Yesu. Wanakufa mapema, wewe hautakufa mapema kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna mtu wa nne, kuna mtu wa pili. Yesu atatuma malaika kwenye maisha yako ili azuie uharibifu. Siku moja Ibrahim alienda kutembelea kwenye nchi moja kule Ufilisti, na mfalme akamchukua mke wake, na Ibrahimu aliogopa kusema mkewe ni mkewe, kwa sababu watamuua. Katika sura ya 20 ya kitabu cha Mwanzo. Na kwa Isaka hivyo hivyo ilitokea. Unajua kilichotokea? Mfalme usiku huo network haikuja. Yaani kapelekewa Sara kabisa, huyu hapa kipusa. Na mfalme alipomwangalia Sara akamuona ni demu mzuri, akasema leo shughuli ni kubwa. Kwa hiyo kama zile dawa za kuongeza nguvu za kiume akanywa. Akashangaa usiku mambo hamna. Akasema ni nini hichi? Asubuhi alipoulizwa, mfalme akamwambia Mungu, mimi sikujua kama huyu jamaa yule alikuwa ni mke wake. Aliniambia ni dada yake. Kwa hiyo nikataka niwe shemeji yake. Na mtu anafaa kuwa na shemeji ya mfalme. Akaambia huyu ni nabii, usimchezee. Fanya haraka mrudishie mkewe akuombee, vinginevyo unakufa. Mfalme na ufalme wake kazuiliwa usiku huo kumgusa Sara. Na yule mwingine pia alizuiliwa asimguse Rebeka. Yaani wake zetu sisi, wewe watongoze, utapoteza network yote. Sema amina. Oh, mchungaji, navutiwa na wewe. Unapoteza network yako yote na utazaa forever. Usisogelee. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Na maana sisi hatuhangaiki. Mke hata akiwa mbali huhangaiki, mume hata akiwa mbali, wewe mguse mume wa mama mchungaji, wewe mguse, utashangaa huyo mdada damu hazikomi. Hawagusiki hawa. Kuna nguvu imewazingira ambayo inazuia uovu usitokee kwao. Lakini mara nyingi wapendwa hawajui. Kila wakati mke wake, nipe simu yako nikague. Unawasiliana na nani? Tabu yote ya nini? Wewe watu wamguse hapo zile network. Mguse. Unamgusa mke wa Pastor Gaudence, yani network inakufa moja kwa moja. Uoi tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiguse wake wao watumishi wa Mungu. Eti mtu mmoja nimesikia mtu mmoja akaniambia, akasema yeye alikuwa hapati mtoto, kwa hiyo mke wake kaanza kutembea na vijana mtaani. Nilisikitika sana. Nikasema huyu mtumishi kuna kitu hapa naye mwenyewe atakuwaje akifanyia kazi. Angeifanyia kazi, hao vijana wote wangekuja kanisani wenyewe kuomba toba na msamaha. Maana ile akivua nguo tu kila kitu kimekwisha. Lakini alala moja kwa moja. Kama watu wachawi wanaweza kutengeneza matego kwa wake zao na waume zao, hawa malaika wanafanya nini kwenye maisha yetu? Mkawaambia wake zenu ambao hawajatulia, watapoteza nguvu za kiume za vijana wengi. Na nyinyi mnanisikiza hapa, mwishie tu Mungu. Huyo mkeo afanye upuuzi aone. Aone.
Mwishie tu Mungu, afu yule mwanamume afanye bure. Unajua wengine hamwambiwi, lakini wale wanaume ambao wamewaacheni nyinyi washapoteza network. Ila nyinyi hamjui kwa sababu hamkutani nao. Usiku ule mfalme akapoteza network. Utaisoma kwa muda wako. Nguvu ya utauwa inapokuwa juu ya Mkristo, inapokuwa juu ya mtu mtauwa, inasababisha vitu vya kinyume vikimbie. Kwa hiyo shika maisha ya utauwa ili uruhusu malaika. Daniel anasema Mungu alituma nani? Malaika wake. Acha malaika watumwe kwenye maisha yako. Jambo la pili kwa haraka. Jambo la pili, nguvu ya sadaka katika kuleta ukombozi na huduma ya malaika. Nguvu ya sadaka katika kuleta ukombozi na huduma ya malaika. Maandiko ni mengi, lakini katika Matendo tuliposoma sura ile ya 10 na mstari ule wa pili, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa pili, Biblia inasema mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mpendwa, jitahidi utoe sadaka nyingi sana kanisani. Yaani jitahidi sana kuwa ni mtu unayetoa sadaka nyingi. Kiwango chako kinavyozidi kubarikiwa, jitahidi sana. Unasababisha malaika washughulishwe mbinguni kwa ajili yako. Waambiwe nendeni, nendeni, nendeni. Na kama nilivyosema Jumapili iliyopita, kuna maono mengi tunayapata na mafunuo, na hasa ya kimaendeleo na fedha, lakini bado hatujazipokea. Sababu ni nini? Hatupeleki sadaka ya zile ndoto, hatupeleki sadaka ya yale maono. Na nilishafundisha miaka mingi iliyopita. Unaona kabisa maono haya ni ya Mungu, beba sadaka ipeleke kanisani. Unaona kwenye ulimwengu wa roho umepona, hata kama unaamka asubuhi bado mgonjwa, beba sadaka ya maono hayo, peleka kanisani. Unaona kabisa zaidi ya mara moja unafunga ndoa takatifu, beba sadaka ya maono hayo, peleka kanisani. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo. Yeye anafikiri ni ndoto za kawaida, kumbe Mungu anamfunulia mambo ya siku za usoni. Anamfunulia juu ya wema Mungu anataka kumtendea siku za usoni, lakini hawapeleki. Wanaona ni kawaida. Hapo ndipo tunapojikwaza sisi wenyewe, na ndio mahali ambapo tunajizuia baraka nyingi sana ambazo zilipaswa kuja kwenye maisha yetu, lakini adui amezishikilia. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, mistari ni mingi, lakini tusome sura ya 3 mstari wa 15, lakini ukipata muda soma kuanzia mstari wa 10. Sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Naye Suleiman akaamka na kumbe ni ndoto. Wengi ndio tunadhania hii ndoto. Ndugu yangu, ndoto inakuja mara 3 kwako, mara 4. Unasema ndoto ya kawaida. Mara 5, mara 6. Unasema ndoto ya kawaida. Inakuonyesha umeinuliwa, inakuonyesha umebarikiwa. Wewe unasema ni ndoto tu. Suleiman alipoamka kwenye usingizi ilikuwa ni ndoto, lakini alielewa ni maono. Anasema kumbe ni ndoto. Angeweza kuchukulia kwamba ni ndoto akaacha, lakini alikuwa anauelewa. Kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Yaani baada ya kupata yale maono kwamba Mungu amesema naye, amesema atampa hekima, atambariki, atampa utajiri, alipoamka akaenda madhabahuni, makuhani wakiwa pale. Sio kwamba yeye alikuwa amesimama kama kuhani, kulikuwa na makuhani pale. Wakamwambia haya, lete mbele za Bwana.
Na akawafurahisha watu wa Mungu. Lakini sisi pamoja na maono, pamoja na mafunuo, tunang'ang'ana tu. Peleka kitu. Katika Zaburi ya 66 niliwaambia wiki ya jana, mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 20, anasema umetutegea wavu, umetuwekea mizigo viunoni mwetu. Lakini mstari wa 13 anasema nitakuja hekaluni mwako na sadaka na kafara na vinono. Kafara ni sacrifice. Nita sacrifice kwa sababu sacrifice sio zaka. Sacrifice, sadaka ya sacrifice sio zaka, sio malimbuko, sio nadhiri, ni sadaka ya hiari ya kujidhabihu. Haimo katika zaka, haimo katika nadhiri, ni sadaka ya kujidhabihu. Kwa hiyo anasema nitakapokuja na sadaka ya kujidhabihu, ndipo Bwana atakapoweka shuhuda kinywani mwangu. Nataka niwaambie hizi wavu zinazozuia tusifike tunakokwenda zinararuriwa kwa sadaka. Niliwapa ushuhuda wa Mzee Joseph tarehe 29 alikuja na sadaka yake. Leo tunazungumza anaondoka. Kila kitu kimekwisha smooth. Wapendwa, tumieni sadaka zenu. Usione sifa kujilimbikizia benki na kamilioni na milioni 2 na 3 na 5. Wekeza kwa ajili ya mahitaji makubwa ya kiroho. Kama Mungu amekubariki, wabariki watumishi wa Mungu. Mtu mmoja juzi nimemkatalia sadaka yake, na mnanijua mimi niko hivyo. Mimi nakataa sadaka sana, kwa sababu nikiona sadaka hii inayotolewa hailingani na kile ambacho Mungu mtu amembariki. Sio mara moja. Watu wananitumia mimi sadaka maelfu kwa mamilioni, nazirudisha. Naambia hii sio sadaka sawa kwa Bwana, kwa sababu mimi nimejizoesha kumtolea Bwana. Tunapoona kitu, tunaposikia kitu, tunapopokea baraka za kiroho kwa watumishi wa Mungu, wafurahishe. Wewe sio kila siku tu sababu leo sina. Mfurahishe mchungaji, wabariki, alafu uone kama Mungu ataacha mashaka. Hizo wavu wavu zote hizo unazoziona zinazuia, zitapasuka moja baada ya nyingine, zitatoboka moja baada ya nyingine. Sadaka ina nguvu mbele za Bwana, inafanya malaika wasitulie, waje kwa ajili ya maisha yako. Na nani nikuhakikishie, watakuja. Nasema watakuja. Katika Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 19 tunaona Wafilipi wakitoa sadaka nyingi kwa Paulo. Mstari wa 19 ndio Paulo anasema na Mungu wangu. Ili andiko tunalisomaga sana sisi, lakini tunawasomea kuwafariji tu. Hili andiko linawahusu watoaji. Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 19. Ili andiko kwenye saundi, ili andiko masikioni linapendeza, lakini ndugu yangu kama sio mtoaji alikuhusu. Wala don't waste your time. Wachungaji watawasomeeni na mtafurahia kusikia, lakini alitibii. Ile na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji inakuja kwa watoaji. Mbona hajawaambia Waefeso? Mbona hajawaambia Wagalatia? Mbona hajawaambia Wafilisti? Mbona hajawaambia Wafilipi? Aliwaambia Wafilipi kwa sababu walikuwa watoaji wakubwa wa watu kutoka Makedonia. Angalia maandiko na tutasoma sura 4 kuanzia mstari wa 10. Na alifurahi sana. Aliyefurahi nani? Aliyefurahi nani hapa? Mwambie jirani yako, mfurahishe pastor. Usinihuzunishe, huzunishe, nifurahishe. Yaani nafurahi tu, nikifurahi na kubless. Hata Isaka alimwambia mwanawe, leta kitu nitakachokula nikubariki.
Anasema sio Gaudence, anasema na alifurahi. Kafurahia nini? Na alifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmewisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiria hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Yaani kuna watu wanawaza juu ya mtumishi wa Bwana akiwa wanakosa kumfikia, lakini wanasema lazima tupeleke. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, na huo ndio ukweli, hela zipo. Maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa na tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote, katika mambo yote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Lakini sikiliza mstari wa 14. Ashawapiga piga hapa ili wakae sawa, wasiwe na kiburi. Haya yote alikuwa anaongea ili wasiwe na kiburi, kwa sababu watoaji huwa wana kiburi. Kwa hiyo akawashughulikia. Sio kwamba nina shida, sio kwamba ninaishi, lakini kumbuka alieleza sana, alifurahi. Ndio statement ilivyoanza. Lakini mstari wa 14 sikiliza, anasema lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika nini? Dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kufanya nini? Ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu wa Filipi hawa. Waefeso wamekunja mikono, Wagalatia wamekunja mikono na wengineo, lakini Wafilipi tangu mwanzo wa Injili. Sikiliza, kama ulikuwa mtoaji tangu mwanzo usiache. Au unajua siku hizi mchungaji anifurahishi. Wewe sio swala mchungaji kufurahisha, wewe ndio umfurahishe mchungaji. Wewe fikiri mchungaji atakufurahisha akija na nyundo hapa, akija na maandiko makali makali, utafurahia. Lakini umfurahishe. Na anasema ili kanisa ndio kanisa pekee ambalo lilishirikiana na Paulo tangu mwanzo mpaka wakati huo. Ingawa kuna wakati walitetereka kidogo, walikwazika kwazika kidogo. Unajua wapendwa wakikwazika eti hawaleti sadaka. Wapendwa bwana, kwa kana roho za upagani. Kidogo walitetereka wakawa hawapeleki. Lakini baadaye Mungu akausha fikra zao tena. Sasa huyu ndio mchungaji wetu, tupeleke. Na Wafilipi nao walifikia kwenye hali hiyo. Kuna wakati wakajifanya, bwana Pastor Gaudence bwana, achana naye bwana. Tukwaza sijui na nini na nini, huyu Paulo achana naye. Lakini baadaye wakakaa wakasema, asili ya baraka zetu ni yeye. Wakaamua kupeleka tena. Sasa ndio sasa anawaambia, nyinyi ndio watu wa mwanzo kutoa na mmeendelea kutoa na mtaendelea kutoa. Sasa katika utoaji wao, sikiliza mstari wa 16. Kwa kuwa hata huko wapi Tesalonike mliniletea msaada wa mahitaji yangu, wala si mara moja, si mara, si mara, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Walikuwa wanazaliana kanisani pia. Mstari wa 18, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Anawapiga tena nyundo. Lakini sikiliza shukrani yake. Angalia sasa. Nimepokea kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa nani? Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenda nani? Kwenu. Harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu. Sasa mtume anafunguka kwamba hiki mlichokifanya ni harufu ya manukato mbele za Bwana, ni sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Baada ya hapo sasa, mstari wa 19 ndio unakuja. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Haiji hiyo kabla hujatoa. Mungu nijaze. Anakujaza wapi? Anaanzia wapi? Utoe, uwe mtoaji. Hizo ndio huduma za malaika. Hizo ndio huduma za watumishi wa Mungu ambao anasema na Mungu wangu sasa akujaze kila unachokihitaji. Wakati anaona bahasha imekaa hapo mbele, wakati anaona muamala umesoma, muamala umesoma, la uraba santa la shopiatea. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji. Lazima sadaka ziwe hapo, vinginevyo mnafarijiwa tu ili muondoke kwa amani.
Mhubiri mmoja akapenda akasema, watumishi wa Mungu anasemaga mwende kwa amani. Sasa wasiokuwa na amani wanabakigi pale. Si wote wanaondoka. Kama usipopata amani wiki utapata wiki ijayo, ndio maana yake. Nenda. Si wote wanaondoka na amani. Unakuwa na amani. Lakini tafadhali ashaambiwa waondoke, wanaondoka. Na ndio inapotokea. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji. Tulete yote. Amen. Wanayepokea ni wale wanayetoa. Kwa sababu andiko hili haliji bila sadaka. Linakujaje? Lazima iwepo, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito. Sadaka yenye harufu nzuri. Haleluya. Haleluya. Impendezayo Mungu, yenye kibali. Sasa Mungu wangu akujaze kile unachokihitaji. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Katika Luka 6:38 anasema kipimo kile mnachopima. Sadaka wapendwa ni muhimu sana. Matoleo ni muhimu sana. Mhubiri mmoja akasema ukikutana na mchungaji na kusisitiza toa sadaka, mshukuru Mungu kwa sababu kuna ujambazi mkubwa sana wa kiroho siku hizi. Watu wanamkaba mpaka malaika, wanakaba fungu la 10, wanakaba nadhiri. Anasema kuna ujambazi mkubwa. Sasa zile laana zile za katika Zakaria huwa zinatembea kwa watu ambao ni wezi, wazinzi. Sasa inakuta na hapa mpendwa pia kaiba zaka na anapigwa na laana. Vitu haviendi. Unashangaa, unaona kama mambo yanaenda, baadaye yanasimama. Anafikiri mwisho. Anafikiri mwisho. Anafikiri mwisho. Lakini lazima tuwe tayari kusema Bwana, unachonipa mimi nitakupa. Unachonibariki mimi nitakubariki. Hiyo ndio hali ambayo itatufanya watu wengi ambao tuko hapa wapendwa, maisha yetu kuanza kubadilika. Na mimi sipendi tufikie mahali maisha yanaganda. Kwa nini watu wakose kazi? Naona Mungu. Kwa nini watu wasiongezewe mishahara? Naona Mungu. Kwa nini watu wasibarikiwe? Naona Mungu. Alikuwa ananiambia witness. Pale kazini kwao watu walikuwa wanamchukia sana. Kwa sababu ni mwaminifu katika matoleo yake. Anakuta wale wenye shule wenyewe, na shule hii ambayo ni mpya inaitwa Maarifa, kwenye mtihani wa form 6 ndio ameshika nafasi ya kwanza, anayetokea witness. Pigia Bwana makofi. Hamna cha Lumumba vipaji maalumu wala Francis Maria. Kwa hiyo wale Waswahili wanamchukia, lakini wale wenyewe Waturuki anapata kibali kwao. Huwezi kupata kibali kazini kama sio mtoaji. Toa. Mungu atakufungulia madirisha mbinguni. Yaani kina mlango huu unafungwa kwa sababu kweli huo mradi umeisha. Mungu anafungua mradi mwingine. Mlango huu unafungwa, ndio Mungu huyo. Lakini lazima sadaka ziwepo ili malaika wafanye kazi. Wapendwa, niliwaambia nitahubiri mpaka saa 6:30. Tumeshafika dakika 33. Sasa sitaki kujikwaa. Lakini nizungumzie jambo la tatu, ni nguvu ya maombi ya wenye haki. Tutasoma andiko moja tu katika Yakobo, ingawa yako mengi. Nguvu ya maombi ya wenye haki. Maombi ya wenye haki sio maombi ya watu wengine. Nitaniia radhi kama nitachukua dakika mbili zingine. Najua wengine mnapenda niendelee, lakini pia lazima nikae kwenye nadhiri zangu. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Hapa ndio penye shida. Wapendwa, hatuna maombi yenye bidii. Huwezi kuniambia unaomba maombi yenye bidii huku unasinzia. Haya ni mambo yenye bidii. Eti Baba, katika jina la Yesu, mara umemtukana Mungu kwenye usingizi. Na nimesoma sehemu tatu, kuna maandiko matatu hapo. Naruhusu niyasome? Naruhusu niyasome? Haya. Soma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Maombi yaliyomtoa Petro gerezani ni maombi yenye bidii. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likafanya nini? Likamuomba Mungu kwa juhudi, ni bidii. Kuna Maombi mpendwa, unayoomba yanafanya muujiza hapo hapo kwa sababu ya ile bidii uliyoiweka. Watu wengi hatuombi kwa bidii. Wengi hatuombi kwa bidii. Tunachukua maombi tu kama vile kutamka tu mdomoni, Baba katika jina. Hapana, maombi yanahitaji moyo wote. Maombi yanahitaji nguvu zote. Maombi yanahitaji ule muda ulioamua kuomba, uombe kweli. Sio naomba mara message, hani nakupenda, au endelea kuomba. Achana habari hizo. Lakini tusome katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, maandiko yanasema Epafra akifanya bidii siku zote kwenye maombi yake. Maombi yanahitaji bidii. Bidii sio kwenye kazi peke yake, au kwenye biashara peke yake, au kwenye ndoa, au kwenye huduma peke yake. Bidii inatakiwa sana kwenye maombi. Yaani jifunge kibwebwe mwanamke uombe. Simama mwanamke uombe. Najua mko watu wenye bidii hapa, lakini tuongeze bidii ya maombi. Hiyo nimesema Wakolosai 4:12. Yote maandiko haya yanazungumzia maombi ya bidii. Na tunaambiwa Eliya aliweza kusimamisha mvua kwa miaka 3 na miezi 6 kwa sababu ya bidii ya maombi. Wapendwa, kuna vitu tutavisimamisha kwa bidii ya maombi. Unajua kuna vitu vinaendelea leo hapa duniani ni kwa sababu wana wa Mungu hawaombi kwa bidii kwa ajili ya mambo haya. Na vinaanza kuingia hata Tanzania. Hamna mwombezi anayechukua muda wa saa nzima, wa masaa mawili, masaa matatu, anafanya bidii kuomba, sio kufanya bidii kufanya kazi. Weka bidii kwenye kazi, weka bidii kwenye biashara, weka bidii kwenye ndoa, weka bidii kwenye huduma. Lakini unapokuja mbele za Bwana, omba kwa bidii. Manake bidii wakati mwingine ipitishe mpaka muda uliojipangia. Umeelewa? Unaweza kuwa umepanga uombe kwa saa moja, lakini kwa sababu una bidii unapiga saa 1:30. Umepanga uombe nusu saa, kwa sababu una bidii unapiga dakika 45. Kwa sababu una bidii unataka kitu kitokee. Lakini watu hawaombi kwa bidii. Huwezi kuzuia mvua miaka 3 na miezi 6 mpaka neno lako utamke tena kama una bidii katika maombi. Watu hawafanyi bidii. Wanachukulia maombi kwa sababu ni asirini, kaomba sawa, hajaomba sawa. Na nataka niwaambie hata hapa kanisani, asilimia zaidi ya 60 ya watu hapa kanisani hawaombi vizuri. Wengi wanasingizia uchovu. Tunaona ambao wana umri mkubwa hawataomba kama sisi vijana. Lakini wewe ni kijana, kinachokuzuia kuomba nini? Yaani hata nyumbani kwenu hawajui muda wako wa kuomba. Marafiki zako hawajui muda wako wa kuomba. Omba! Hayo mambo hayo yote ambayo yanakuzongazonga litadondoka moja baada ya lingine, litaishia moja. Petro alitolewa gerezani kwa maombi. Malaika alikuja akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako ziko mbinguni, ni ukumbusho. Yaani Mungu ameweka kumbukumbu ya maombi ya Kornelio, tukienda tutaona. Kama aliomba mara 3 kwa siku, kama aliomba mara 5, kumbukumbu ya Daniel tumepewa alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Sio tunaomba mara ngapi kwa siku? Hata kama hatuwezi kuomba mara 3 kwa siku, basi hiyo mara moja tunaipata. Tuna bidii kweli? Omba kwa bidii usimamishe kazi za adui. Omba kwa bidii usimamishe kazi za shetani. Leo kwenye taifa tukikosa kuomba, wachawi hawaachi kufanya kazi zao. Kinachoweza kuvuruga ulimwengu wa roho wa eneo ambalo unaishi wewe ni maombi. Wachawi hawataruka kwenye eneo lako kwa sababu kuna maombi pale uliposimama juu. Nitasema ndiyo, nitasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema. Nataka umwambie Bwana Mungu wetu ya kwamba Bwana, niko tayari kufanya mambo ambayo yataleta malaika. Utaua, uchaji wa Mungu, sadaka, zaka, maombi, imani, sacrifice, dhabihu. Hebu inua dua muombe Bwana. Tunataka huduma za malaika.
Waingilie kati hata pale inapotokea ajali, malaika wawepo. Watuchomoe kati ya watu wengi walioko pale. Zile wavu zitakatika, yale maono yatatimia, zile ndoto zitatimia. Kwa jina la Yesu sema amina. Mungu, ninaachilia roho ya utauwa ndani ya watu wako. Naachilia roho ya uchaji wa Mungu ndani ya watu wako. Naachilia roho ya utoaji ndani ya watu wako. Naachilia roho ya maombi ndani ya watu wako. Na Bwana, tunapoyafanya haya, huduma ya malaika ikafanyike juu yetu. Watu wako kuna nyakati wanahitaji huduma za malaika kutokana na yale wanayoyapitia, wanahitaji huduma za malaika. Kama alivyomhudumia Kornelio, kama alivyomhudumia Ibrahim, kama alivyomhudumia Danieli akiwa katika tundu la simba, kama alivyomhudumia Meshach, Shadrach na Abednego, kama alivyomhudumia Simoni Petro na ukamtoa kwenye vifungo vya gereza, kwa jina la Yesu, kupitia huduma ya malaika, toka kwenye vifungo. Naamrisha vifungo vikatike, naamrisha mikosi kuondoke, naamrisha magonjwa kuondoke, ufunguliwe kama Simoni Petro. Kila kifungo kikatike kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo malaika wakawe mashemasi kwenye maisha yako. Kuanzia leo malaika wakawe wavuta wateja kwenye biashara yako. Kuanzia leo malaika wakawe wakupa kibali kwenye kazi yako. Kuanzia leo malaika wakapasue zile nyavu zinazokuzuia kusonga mbele. Kuanzia leo malaika wakutoe kwenye mikono ya Herode, wakutoe kwenye mikono ya Pilato, wakutoe kwenye mikono ya magonjwa, na wazuie wale simba wa pumu, wale simba wa magonjwa, wale simba wa mauti wasikudhuru kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wazuie vifo vyote vinavyotokana na korona katika nchi hii. Malaika wazuie vifo vyote kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Malaika wazuie vifo vya watumishi wa Mungu kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Malaika wazuie kusambaa kwa korona kwenye nchi hii. Malaika wazuie kusambaa kwa korona Afrika. Malaika wazuie kusambaa kwa korona East Africa kwa damu ya Yesu. Wazuie kwa jina la Yesu. Huduma ya malaika iendelee. Ulinde unapoingia na ulinde unapotoka. Ninakubariki kwa baraka za wiki hii. Milango yako ifunguke, madirisha ya mbinguni yafunguke na ubarikiwe sana. Kwa jina la Yesu tumeomba